Oa vipi?
Mzigo wako.
Mzigo unafanyaje? Sasa mwanangu hapo shilingi ngapi hapo?
Hata za 40.
40? Wewe unayumba. Ndio mzigo hapa ufasta fasta na kuchukua pale hapa 30.
Nimesema mama mpaka nimechoka. Mpaka nakuja kukwambia mama yangu, ujue nimechoka. Ila mimi mama nimekuja kukwambia tu kama ushahidi. Isije leo na kesho kutwa natokea mengine useme sijakwambia. Mimi na imani mamangu unanisikiliza. Sawa mamangu? Umenielewa mama?
Usiogope. Karibu sana. Wanadamu wana nini? Mbona wabaya sana? Simama.
Kaka.
Vipi dada?
Safi. Nakuona kakangu.
Nipo. Vipi, umeshamsafirisha mwenzako?
Nimemsindikiza akaondoka na magari ya alfajiri.
Kwa hiyo una uhakika kabisa amepanda gari?
Kaka, nimemwona kwa macho yangu kapanda.
Basi poa, ila nikwambie tu kitu kimoja dadangu, kwamba inatakiwa uwe makini hata wewe, kwa sababu nimemsafirisha dada yako, nina sababu zangu za msingi za kumfanya aondoke. Kwa hiyo hata wewe naomba ukae kwa uangalifu. Alafu pia nilisikia kuna historia kuhusu kisimani. Kisimani kilitokea kitu gani?
Matatizo yako yote yatakwisha. Utarudi kwa hali yako ya zamani. Kila kitu kinachokusibu nakijua. Usiwe na shaka. Kamata mzigo. Hiyo utarudi nayo nyumbani. Utaichemsha. Utakunywa kutwa mara tatu. Jinsi ulivyokuja ni jinsi utakavyoondoka.
Kaka,
Naomba uniambie basi. Mbona sikuelewi?
tulikuwa bwawani, mimi na rafiki yangu Tabu, lakini ghafla Tunu alitutokea katika mazingira ya kutatanisha.
Tunu?
Ndiyo, alipotokea sisi kulingana na maneno aliyotuambia, sisi tulimkimbia tukaondoka, Na nilipofika njiani alinitokea tena. Akaniambia hili jambo nisimwambie mtu yoyote. Ndio maana hata dada sikumwambia.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Naomba uachane na hizo habari. Habari hizo achana nazo kabisa na sihitaji kuzisikia. Kitu ambacho nahitaji kukisikia sasa hivi kutoka kwako, unaishi katika misingi mizuri na sihitaji tena ujinga na upumbavu. Na kitu ambacho nahitaji nikueleze, naomba uende nyumbani saa hizi ukanipikie chakula ili mchana uweze kuniletea mimi chakula. Sina stori nyingine.
Sawa.
Viki, nasikia jana ulikuwa unanitafuta.
Ya, jana nilikuja maskani kwako kutafuta, ni kama umetoka.
Najua tena nilikuwa nimetoka nimeelekea kufanya mazingira yangu.
Niambie.
Freshi.
Nakusikiliza.
Viki bwana, kiukweli nimetokea kukupenda sana.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Yaani imekuwa kama bahati. Nahisi kama usingeongea ningeongea mimi. Hata mwenyewe tangu siku ile ulivyokuja kuniomba msamaha nini, mwenyewe nilitokea kuwa na hisia na wewe.
Acha masiara.
Kweli?
Umeridhika lakini na maisha yangu. Yaani katika siku ambazo umenifurahisha leo, umenifurahisha sana.
Mwanangu, ukimuua mtu, ukimloga mtu, hutakiwi kuwa na huruma.
Kivipi mama?
Huo ndio utaratibu toka enzi na enzi.
Kweli mama, uchawi una siri kubwa.
Ndio maana uchawi unakuwa na siri kubwa sana mwanangu.
Sawa,